Washington DC ambaye tunaye Abdul Shatir, na katika studio zetu za Columbia, South Carolina hapa Marekani, mimi nayezungumza nanyi ni Dr. Patrick Nigula. Tunafuatilia msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa kiti cha urais Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amepita katika mji wa Morogoro mjini, ambaye tunaungana moja kwa moja na mbunge wa viti vya maalum Devota Minja. Hebu tuambie ujio wa Mheshimiwa Lissu hapo Morogoro mjini ulikuwaje?
Hakika ndugu mtangazaji, leo ilikuwa ni siku ya shamra shamra za aina yake. Wananchi wa mji wa Morogoro na viunga vyake wamejitokeza kwa wingi pale Msamvu wakimlaki, wakimshangilia, na wengine walienda mbali zaidi kuanzia Kingolwira, yapata kilomita 10 kutoka mji wa Morogoro wakimsubiri. Kina mama leo walikuwepo eneo la tukio kuanzia saa 12 asubuhi wakimsubiri, ambapo yeye amewasili kwenye majira ya saa 7 mchana. Kwa hivyo leo kulikuwa kuna furaha ya aina yake. Mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 5, sijawahi kushuhudia wananchi wa mkoa wa Morogoro hususan manispaa ya Morogoro wakiwa na furaha kama siku hii ya leo. Kwa mara ya kwanza imenishangaza sana.
Ndiyo mheshimiwa, na umegusia hapo wakina mama walikuwa wengi sana wakimsubiri Mheshimiwa Tundu Lissu toka saa 12 za asubuhi na aliwasili majira ya mchana hapo Msamvu. Hebu unawaambia nini wakina mama kama wewe ni mgombea wa kiti cha ubunge Morogoro hapo, unawaambia nini wakina mama juu ya ujio wa Mheshimiwa Tundu Lissu na mgombea mwenza Salum Mwalimu?
Ndugu mtangazaji, ninachoweza kuhakikishia wananchi wa mji wa Morogoro, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na makamu wa rais mgombea Salum Mwalimu wakipata ridhaa. Mimi nilipata fursa kidogo ya kuzungumza kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu. Nilimwambia wananchi wa manispaa ya Morogoro hawana furaha kwa miaka 5. Na hii ni nini? Ni kutokana na kwamba wakina mama wengi walikuwa wakitegemea viwanda ikiwa ni sehemu ya ajira kwao. Lakini sasa hivi viwanda karibu vyote ndani ya mkoa wa Morogoro vimekufa. Wakina mama hawana ajira. Wakina mama wanakimbizana, wanafanya kazi ambazo hawakuwa wanastahili. Miaka ya nyuma wakina mama wa mkoa wa Morogoro hususan manispaa ya Morogoro, huwezi kutafuta house girl au house boy kwa Morogoro ukampata, kwa sababu watu wote walikuwa wako engaged kwenye viwanda. Tulikuwa tuna viwanda vingi sana hapa manispaa ya Morogoro. Tulikuwa tuna kiwanda kikubwa cha tumbaku ambacho ni kiwanda kikubwa kwa nchi za Afrika. Ni kiwanda ambacho kilikuwa kina ajira ya watu zaidi ya 6,000. Hivi karibuni kimekufa kabisa. Tulikuwa tuna kiwanda cha vyombo cha seramiki kimekufa kabisa. Tulikuwa na kiwanda cha viatu cha Morogoro Leather Shoes ambacho na chenyewe kimekufa. Tulikuwa na kiwanda cha maturubai cha Canvas ambacho ni kiwanda kikubwa kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kikiwa kinaongoza, na chenyewe kimekufa. Tulikuwa tuna kiwanda cha ngozi na chenyewe kimekufa. Viwanda vingi, kiwanda cha matunda cha Unit kimekufa. Kwa hivyo kiu cha wakina mama ni kutaka kurudi kwenye ajira rasmi. Na Mheshimiwa Tundu Lissu nimemuomba sana, akipata ridhaa ya kupeperusha bendera na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aanze na kuvifufua viwanda hivi ambavyo vilijengwa kwa jasho la Watanzania na Mwalimu Nyerere, ambavyo hivi sasa vimegeuka kuwa ni ubinafsishaji umeingia kwenye kuwapa watu wachache kunufaika na viwanda hivi badala ya wananchi. Lengo la ubinafsishaji ilikuwa ni kuviendeleza na kuongeza ufanisi, lakini hivi sasa watu wamevitumia viwanda vile kwa lengo la kujipatia mitaji. Kwa hivyo lengo ni kumwomba kwamba sasa arudishe tabasamu, arudishe furaha ya wanawake wa manispaa ya Morogoro.
Sasa unatuambia ni kwamba sera za viwanda vya rais aliyekuwepo madarakani miaka 5 ambayo inamalizika Sasa hivi imeshindikana kabisa katika mji wa Morogoro kuvifufua viwanda vyote ulivyovitaja. Hivyo unawaambia nini wakina mama, wakina baba na vijana, kama wewe mgombea wa kiti cha ubunge Morogoro mjini, wafanye nini katika siku zinazokuja za uchaguzi?
Mimi ninachotaka kuhakikishia wakina mama, sera za viwanda kwa awamu hii ya miaka 5 zimeshindikana kabisa. Hivi karibuni tu katika miaka hii 5 kiwanda kilichokuwa kimebaki walau ni kiwanda cha tumbaku, na chenyewe kimemalizika mwaka jana mwishoni. Sasa nataka kuhakikishia wakina mama, tumemweleza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akipata ridhaa afuatilie kwa umakini wale wote ambao wamehujumu viwanda hivi ambavyo vimejengwa kwa jasho la Watanzania, ili hatua stahiki zichukuliwe, lakini vile vile serikali itafute namna ya kuvifufua viwanda hivi. Ajira kwa wakina mama rasmi ni ajira ya viwanda, na tunataka kuhakikishia kwamba hilo linawezekana, na nguvu kubwa inayotumika kwa serikali hivi sasa kufanya miradi makubwa ambayo hatuoni impact yake moja kwa moja kwa wakina mama. Utanunua ndege, mama atapanda lini ndege? Lakini tukiwa na kiwanda, viwanda vya nguo, viwanda vya ngozi, viwanda vya maturubai, viwanda vya samani, vyombo vya ndani, kazi zote hizi zilikuwa zinafanywa na wakina mama. Kwa hiyo viwanda vikirudi, tutakuwa na impact ya moja kwa moja ya kunyanyua maisha ya wakina mama katika manispaa yetu ya Morogoro.
Sasa twende moja kwa moja katika amani, ulinzi wa Watanzania ambao ndio tunu kubwa ambayo tunajivunia nchi yetu ya Tanzania katika Afrika Mashariki na ya Kati. Katika kuangalia moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinakuja kutoka Tanzania, tunaona kwamba siku hii ya leo tumeona jeshi la polisi lilikuwa karibu zaidi kuhakikisha kwamba Watanzania wote hapo mjini Morogoro wanalindwa. Hebu lizungumzie kwa kifupi tu jeshi letu la polisi hapo na ulinzi na usalama kwa wananchi wa Morogoro mjini.
Kwa kweli leo tumepata shida kubwa sana. Toka jana kwenye maandalizi ya ujio wa Mheshimiwa Tundu Lissu, tulikwenda polisi kutoa taarifa, kukawa na mkanganyiko mkubwa. OCD, OCCD walikataa katu katu kupokea barua yetu ambayo tuliwapelekea kwa maana ya kuwataarifu ili waweze kuwa walinzi katika msafara wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Badala yake wakatuambia toeni hiyo barua kwenye deski. Tulipojaribu kuwapa dispatch ili wasaini kwamba wamepokea barua yetu, askari wote wale wa chini walikataa kusaini. Hivyo tukaiacha barua vile vile. Lakini ilikuwa lengo leo akifika Msamvu aende katika uwanja wa Keindege ili aweze kuwahutubia wananchi kwa amani bila msongamano mkubwa. Lakini jeshi la polisi, cha kushangaza, leo asubuhi saa 1 asubuhi wameleta barua ya katazo katika ofisi ya Chadema ya wilaya ya manispaa ya Morogoro, wakituzuia kufanya mikutano yoyote katika uwanja huo wa Keindege, na wakitaka kwamba tuandae ukumbi wa ndani Mheshimiwa Tundu Lissu atakapofika ili aweze kuzungumza na watu katika ukumbi. Hivyo tulijiongeza tukaandaa ukumbi katika eneo la Bene ambalo liko karibu na Msamvu, stendi ya mabasi ya Msamvu inayokwenda mikoani, ambapo pamoja na kuandaa eneo hilo kwa tahadhari tu, jeshi la polisi leo lilikuwa likipitisha magari yake ya washawasha zaidi ya 5 yalikuwa yakipita katika eneo la Msamvu kuwatisha wananchi. Halikadhalika jeshi la polisi leo likiwa na Land Rover zaidi ya 5 yanapita huku na huku na mabomu ya machozi na silaha, walikuwa wakijaribu kuwatisha wananchi ili wasisogee kwenye mkutano wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini wananchi walikuwa imara, walikuwa watulivu, wakasimama kando kando ya barabara. Lakini hata hivyo, baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kufika, jeshi la polisi lilikuwa likitumia nguvu kuwazuia wananchi wasifike barabarani kumlaki, lakini ilishindikana. Wananchi waliingia barabarani wakamsindikiza kwa msafara kutoka Msamvu hadi ukumbi wa Beni. Hata hivyo, ukumbi ule ulionekana ni mdogo, hauna uwezo wa kuwa na wananchi wapatao 3,000 4,000 ambao walijitokeza kwa wingi leo kuweza kumlaki Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hivyo alilazimika kusimama nje ya ukumbi huo na kuhutubia akiwa yuko juu ya gari, na baada ya hapo aliendelea na safari katika mikoa mingine ya Iringa.
Sasa unawaambia nini viongozi wa ulinzi na usalama pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutokushirikiana nanyi, kwa sababu nyinyi ni Watanzania vile vile, lakini tofauti yenu ni misimamo ya kiitikadi. Tanzania ni ya wote. Kwa kumalizia tu, unawaambia nini mkuu wa jeshi la polisi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya ulinzi na usalama wenu dhidi ya mikutano yenu ambayo ni mwanzo tu huu umeanza kabla hatujaingia katika kampeni?
Ndugu mtangazaji, swala la mgombea urais kutafuta wadhamini kupita katika mikoa mbalimbali linaeleweka, lipo kwa mujibu wa sheria, na wanapojaribu kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuwa tu ni mgombea wa upinzani si sahihi sana. Tulimuona Mheshimiwa Rais Magufuli akiomba wadhamini, hakukuwa na zuio lolote, lakini inapofika kwa upande wa upinzani vikwazo vimekuwa vingi, vitisho vimekuwa vingi. Tunahitaji kuwe na usawa katika mambo haya. Hali kadhalika tumeona wagombea wengine wa vyama vingine, hakuna mazuio makubwa kama yalivyo kwa Mheshimiwa Tundu Antipas. Kwa hivyo tunachoomba ni kwamba ni usawa kwa vyama hivi. Tume inaona, jeshi la polisi lina taarifa zote za ziara zote mikoa ambayo atapita kuomba wadhamini. Hatuelewi ni kwa nini wanatumia nafasi hii kama lengo la kuwazuia wananchi kutumia haki yao ya kimsingi ya kumdhamini mgombea yeyote ambaye wanaona kwamba mgombea huyo anaweza kuwavusha. Kwa hivyo sisi tunachokiomba kwamba ili amani ilindwe, ni lazima serikali ihakikishe inasimamia kwa usawa vyama vyote. Tume ya uchaguzi inatoa haki kwa vyama vyote ili viweze kushiriki katika huu mchakato pasipo kutoa upendeleo kwa chama tawala.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Devota Minja kwa kuungana nasi kutoka katika, nafikiri huko katika mkoa wa Morogoro, na sisi kutoka katika studio zetu za Washington DC tunakukaribisha tena katika siku zijao pamoja na Columbia, South Carolina hapa Marekani kuungana nasi.
Ndio.
Asante sana kwa kutupatia nafasi ya kuongea nawe.
Asante sana, asante sana.
Asante.